Zoezi la upimaji afya bure kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam limeanza leo katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo mamia ya wananchi wamefurika katika viwanja hivyo kwa ajili ya kupata huduma hiyo iliyoandaliwa na mkuu wa mkoa huo Paul Makonda. Hamisa Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Miongoni mwa magonjwa yanayopimwa katika viwanja hivyo ni pamoja na shinikizo la damu, kansa ya kizazi, magonjwa ya ini, moyo, tezi dume, saratani ya matiti pamoja na magonjwa yasiyopewa kipaumbele. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema walitarajia wananchi kama 3,000 watajitokeza, lakini mpaka majira saa 5 zaidi ya wananchi 6,700 walikuwa wamejitokeza katika zoezi hilo.
Lakini ni muhimu tukawa na utamaduni wa kucheki afya zetu. Faida zake ni nyingi, mojawapo ni rahisi kuokoa kifo, kwani wako watu ambao unakuta kwa mfano ana kansa, anakuja kugundua ikiwa imeshafika stage ya 4, mwisho wa siku anaishiwa kuchomwa mionzi na kupoteza maisha. Lakini angeweza kupima mapema, angegundulika kwenye stage ya kwanza, angeweza kupona mtu huyo.
Kutokana na mafuriko hayo ya wananchi, kukiwa na madaktari 200 tu wa awali, Bwana Makonda amewatangazia wananchi kuwa mkuu wa jeshi la wananchi JWTZ ametuma madaktari 50 ili kusaidia zoezi hilo litakalodumu kwa siku 5. Baadhi ya wasimamizi wa zoezi hilo la upimaji pamoja na wananchi waliojitokeza walikuwa na haya ya kueleza.
Tumepata wananchi kutoka maeneo mbalimbali mpaka nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Huduma ambazo tunazitoa hapa ni tunapima kisukari, tunapima shinikizo la damu, tunapima virusi vya ukimwi, tunapima pia magonjwa mengine ambayo yanaambatana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza.